Nikiwa kama producer wa Picha Yangu, nilikuwa nafikiria kufanya kitu ambacho hakitawaboa wapenzi watazamaji wa sinema zetu. Unajua lazima tuwaletee kitu kipya machoni mwao, kwa sababu 90% ya tamthilia nyingi niliona zinafanyika Dar es Salaam. Lakini nikawa nataka niwaonyeshe Watanzania maisha nje ya Dar es Salaam yapoje. Unajua huko Lushoto kuna matajiri, kuna watu wanaishi maisha yao ambayo watu wa Dar wengi hawajafika na wala hawayajui. Lakini kwa kupitia Picha Yangu wengi watayajua maisha ya watu wa Tanga yanaishije, wanaishije na matajiri wa Tanga wanaishije na familia zao na watoto wao. Mtaweza kuona vivutio mbalimbali vinavyopatikana wilaya mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto. Jinsi Wajerumani walivyoacha majengo yao, jinsi vivutio mbalimbali vilivyokuwa kule. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli Watanzania wataenjoy sana. Yeah.
Watayarishaji wengine labda hawaendi nje ya mji kwa sababu kuna changamoto wanapitia huko. Nyie mlipitia changamoto gani huko Tanga?
Changamoto kubwa ni kwamba unapokuwa unafanya series mbali na mkoa wa Dar es Salaam, hasa bajeti yake kiukweli inakuwa kubwa. Lakini sasa mimi sikutaka kuangalia bajeti, nilitaka kuwaletea Watanzania bidhaa iliyo bora. Yaani haijalishi nitaingia hasara, lakini kile kitu ambacho kipo kichwani mwangu ndio kitu ambacho nilitaka niwaletee Watanzania. Watanzania kwanza wapate burudani ya kutosha ili wasiboleke kuangalia sinema zetu, hasa channel namba 106.
Stick, mimi na swali moja kuhusiana na, unajua tamthilia mara nyingi zinapokuwa zinatoka kwenda mikoani na unahusisha waigizaji wa Dar es Salaam na vitu kama hivyo.
Yes.
Eneo husika lile pale huwa kuna namna yoyote ambayo linanufaika labda kwa vijana wake na vitu kama hivyo?
Of course, unapokuwa unatoka hapo unaenda mkoani, maana yake wale vijana ambao wanalizunguka lile eneo wote lazima wanakuwa wananufaika na ule mradi.
Ndio.
Kwa sababu pale kuna bodaboda, kuna mama ntilie, kuna vijana ambao wako kule, sio waigizaji wote ambao nimewatoa Dar es Salaam kuwapeleka kule. Kuna baadhi ya vijana ambao nimewachukua kule, nimewalipa wale kama extra waweze kucheza bodaboda nini. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, hata kwa mfano ukapata nafasi ya kutembelea eneo ambalo tumefanyia shooting, watasema da, picha yangu ilikuwa nzuri na tunatamani warudi tena, kwa sababu kiukweli nao wameweza kupata riziki na vitu kama hivi.